Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibai almushahidina walmushahidati, ahlan bihadaratikum jami'an. Katika halqa ya leo tutazungumzia nini maana ya mila. Halqa zilizopita mbili tulizungumzia maana ya Islam, tukazungumzia maana ya din. Leo tutazungumzia maana ya mila. Na hivi vilma vyote vitatu vimekuja ndani ya Qur'anul Karim. Na siku zote unapoona ndani ya Qur'ani kuna vilma tofauti, ujue kwamba haviwezekani kuwa na nafsu dalala. Yani al-Islam haiwezi kuwa ni ad-din na ad-din haiwezi kuwa ni al-milla. Hizi ni vilma tofauti. Maadamu ni vilma tofauti ndani ya Qur'an, basi ujue dalala nazo pia ni tofauti. Ni kama mfano ar-rasul wan-nabii ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu ametaja ar-rasul na ametaja an-nabii. Haviwezi kuwa vyote viko na nafsu dalala. La, ar-rasul iko na dalala yake na an-nabii iko na dalala yake. Lakini maal asafu shadidi, wengi wetu hawatofautishi hivi vitu, na huwezi kuifahamu Qur'ani mpaka uwe ni mwenye kujua. Moja katika kaida ya kujua na kufahamu Qur'an na kuwa na tadabburi katika Qur'ani ni kujua kwamba vilma viwili tofauti vinavyokuja ndani ya Qur'ani haviwezi kuwa na nafsu dalala. Kwa hivyo ar-rasul sio an-nabii, al-islam sio din, na ad-din sio milla ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake atuambia ahkama aya alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya zake amezipanga kwa mipangilio, kwa nidhamu, na kila kilma kimewekwa mahali pake. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba ar-rasulu ni an-nabii. La, ar-rasul iko na dalala yake ndani ya Qur'an na an-nabii iko na dalala yake ndani ya Qur'an. Kwa hivyo ni vilma tofauti hivi, na dalala nayo pia inakuwa tofauti. Kama mfano ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu ametaja am na ametaja sana na ametaja haul. Hivi ni vilma tofauti. Maana inaweza ikawa ni moja, lakini dalala inakuwa tofauti. Am iko na dalala yake, na sana iko na dalala yake, na hauli iko na dalala yake. Hivyo ndivyo inavyofahamika Qur'an. Hivyo ndio mtu anafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu ni ilmu Rahman. Hii Qur'an ni ilmu Rahman, ni ilmu yenye kaida. Na kaida sio kwamba ameziweka mwanadamu, la, mwenyewe Mwenyezi Mungu ziliomo ziko ndani ya Qur'anul Karim. Kwa hivyo leo, ndugu Waislamu, tutazungumzia maana al-milla. Nini maana ya milla? Kwa sababu wengi wetu hawatofautishi, wanafikiria kwamba milla ni dini, wengi. Kwa hivyo leo tutataka kuzungumzia ambao ni jambo muhimu, na hizi ni halka tatu zina mafungamano. Alislamu, tumezungumzia Uislamu ni nini, tumezungumzia dini ni nini, na leo tutazungumzia milla ni nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Na hii ni moja katika kaida ukitaka kufahamu, kwa wale wanaotaka kufahamu Qur'an. Hii ndio kaida ya kwanza ambayo ndio asas. Inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyya la'allakum ta'qilun. Ukitaka kuifahamu Qur'ani ni lazima uisome kwa lugha ya Kiarabu, ni lazima uifahamu kwa vilma vya Kiarabu, vifahamu vile vilma vya Kiarabu alivyoviweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani yote imekuja kwa lugha ya Kiarabu, hakuna kilma hata kimoja ni kwa lugha ya Kiajamia, la, maneno yote yaliyomo ndani ya Qur'ani ni vilma vya Kiarabu, yani viko na asli. Ndio Mwenyezi Mungu akasema bilisani na arabiyin mubin walaysa bilisani al-arab, la, bilisani arabiyin mubin, yani kila kilma kiko na asli yake katika lugha ya Kiarabu, vilma viliomo ndani ya Qur'anul Karim. Kwa hivyo leo tuzungumzia maana al-milla, na Mwenyezi Mungu ametuambia inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Na milla imetokana na malla, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja sana kilma cha milla ndani ya Qur'an na akatupigia na mifano.
Ili tupate kufahamu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Mwenyezi Mungu anatuambia ili tusijadiliane katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametupigia mifano mingi ili tupate kufahamu vilma vyake alivyoviweka ndani ya Qur'ani, maneno yake. Kwa hivyo tutachukua mfano mmoja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao aloupigia ndani ya Qur'anul Karim, ambao mfano wenyewe ni ayatu tadayun. Na wengi wetu utasikia wanasema ayatu dain. La la la, ayatu tadayun. Yani nini maana tadayun? Tadayun ni kudaiana, wewe na mwenzako mwadaiana. Mfano, umekwenda kwa fundi wa kushona kanzu, wamwambia watoa rubuni, ama bila kutoa rubuni, lakini wampatia, wamwambia kwamba nataka unishonee kanzu. Kwa hivyo mwadaiana, wewe wamdai kanzu na yeye akudai pesa, baada ya kumaliza umlipe pesa. Hiyo ndio tadayun. Kwa hivyo tuangalie mfano katika Mwenyezi Mungu amepiga mfano katika hii aya tadayun aliposema, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaini ila ajalin musamma faktubuh. Kisha mwisho chini ya aya hiyo hiyo Mwenyezi Mungu asema falyaktub bainakum falyaktub walyumli lilladhi alayhi alhaq. Mwenyezi Mungu katika aya hiyo asema falyaktub walyumli lilladhi alayhi alhaq. Yani Mwenyezi Mungu amaanisha nini kwenye aya hii? Yani amaanisha kwamba utakapokuwa umeagana na fundi wa kushona kanzu, kukushonea kanzu ni lazima muandikishane. Ama ujenzi wataka kujengewa na fundi kujengea nyumba, ni lazima muandikishane ili kusiwe na utesi baada yake. Kwa hivyo ni lazima muandikishane, lakini Mwenyezi Mungu asema hapa waliyumli lilladhi alayhi alhaq. Nini maana waliyumlil? Yani sio kuandikishana peke yake, la, lakini na usifu ile kanzu itashonwa namna gani, itakuwa na mfuko ama haina mfuko, ya mikono mifupi ama mirefu, uisifu ile kanzu. Kwa hivyo waliyumlil ni kusifu. Almilla maana yake ni wasfu shay'in alladhi amara Allahu ta'ala. Kwa hivyo maana almilla ni kusifu kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tukifanye. Yani kukisifu kitu ni vipi? Yani kaifia, ile namna ya kile kitu ambacho alikiamrisha Mwenyezi Mungu utakifanya vipi. Kwa hivyo almilla, maana ya milla ni kaifia, ni namna ya kufanya jambo. Wasfu shay'i alladhi amara Allahu ta'ala ni kusifu kitu. Yani kusifu kitu ni vile namna utakavyokifanya kile kitu. Ni kama kuandikishana na mwenye kanzu, fundi wa kanzu, kwamba kanzu yangu yataka iwe kadhaa, iwe kadhaa, iwe kadhaa. Kwa hivyo hiyo almilla, yani namna itakavyokuwa. Ama nyumba umwambie kwamba nataka iwe na madirisha matatu, vyoo viwili, sitting room mbili. Hiyo ndo almilla, yani sifa. Walyumli lilladhi alayhi alhaq. Kwa hivyo almilla ni kusifu kitu katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumejua almilla asili yake imetokana na malla, kama tulivyosema inna ja'alnahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun. Almilla imetokana na malla, na almilla tumejua kwamba ni kusifu kitu, yani namna kitakavyokuwa kile kitu. Kwa hivyo almilla ni kusifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile itakavyokuwa. Kwa hivyo tumejua nini maana almilla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atuambia ndani ya Qur'anul Karim, wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq. Mwenyezi Mungu anatuambia wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq, na tumekuteremshia wewe kitabu kwa haki, musaddiqan lima baina yadayhi min alkitab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kitabu chenyewe alichokuteremsha ambao ni Qur'ani, musaddiqan lima baina yadayhi min alkitab. Yani nini maana yake? Yani maana yake Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba Qur'ani imekuja kuswadikisha vitabu vilivyopita. Yani kutuambia kwamba Taurati ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, Injili ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo maana ya musaddiqan lima baina yadayhi min alkitab Wa muhaiminan alayhi, na kisha hakikuja kufuta vitabu vingine, la, bali muhaiminan alayhi. Nini maana muhaiminan alayhi? Kuja kueleza kwamba yani Qur'ani imekuja kupanua ile halal, ambapo Taurati na Injili ilikuwa halal ni wasia peke yake, na wasia twajua ni mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyataja, jambo fulani ni halal, jambo fulani ni halal, jambo fulani ni halal. Lakini Qur'ani imekuja muhaiminan alayhi, kuja kukundua ule uhalali, kwamba halali yani imekuja kuondoshea isri yale makoleo ambayo kwamba walikuwa wamefungwa nayo, isrin wal aghlal. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema muhaiminan alayhi, Qur'an kwamba imekuja kukundua, kwamba kuambia kwamba halali ni wasi', imekunduka, sio kwamba ni wasia tena. Wa muhaiminan alayhi fahkum bainahu bima anzala Allah, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, hukumu baina ya wao bima anzala Allah, kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Wala tattabi' ahwaahum, wala usifuate hawa zao, amma jaaka min alhaqi, kwa yale aliyokujilia wewe kutokana na haki. Likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, Mwenyezi Mungu anatuambia likulli, kila mmoja wenu, ahlu Taurat, ahlu Injil na ahlu Quran. Likulli, kila mmoja wenu, ja'alna minkum shir'atan, tumejalia kwenu nyinyi shir'atan, yani kifungu cha sheria. Mwenyezi Mungu hakusema shari'atan, amesema shir'atan, yani kifungu cha sheria. Wa minhajan, na njia, yani namna mtakavyofuata hizo sheria, ambapo minhaja hapa ndio hiyo mila, namna ya kufanya hiyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuamrisha. Likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhajan walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahidatan, na lau angetaka Mwenyezi Mungu angewafanya nyote ni umma mmoja, angewafanya nyote swala yenu mwaelekea mahali pamoja, lakini Mwenyezi Mungu la, wala ushaa. Mwenyezi Mungu asema wala ushaa Allahu, na lau angetaka, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka. Kwa hivyo ametaka kuwe na milal, kuwe na mila tofauti tofauti. Wahida walakin liyabluwakum fima atakum, lakini sababu ya Mwenyezi Mungu kufanya hivi ili awaonje fima atakum, kwa yale alowapatia. Ahlu Taurat wamepatiwa Taurat, ahlu Injili wamepewa Injili, na sisi ahlu Quran tumepewa Quran. Kwa hivyo walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat, kimbilieni katika kufanya mambo ya khairi. Ila Allahi marji'ukum jami'an, yote mtarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayunabbiukum fima kuntum fihi takhtalifun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye atakayetuambia kwa nini nyinyi mulikhtalifiana, ni yeye wala sio sisi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatambua mila zote tatu kwa kutuambia likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, yani sisi hatukutofautiana katika dini. Dini ni hii moja basi, lakini tumetofautiana katika mila. Hapa tunataka tufahamu, hatukutofautiana katika dini, bali tumetofautiana katika mila. Yani vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha ahlu Taurati waswali, ameamrisha ahlu Injili waswali, na ametuamrisha sisi ahlu Quran tuswali. Sote hii ni dini. Lakini kila Mwenyezi Mungu kila umma ameujalia kibla chake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walikulli wijhatun huwa muwalliha, walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia na kila mmoja wenu tumemjalia mahali pa kuelekea wakati wa kufanya ibada. Fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo ya khairi. Wala usiseme kwamba wewe la swala zako hazikubali, kibla chenu hakikubaliki, wala kibla cha hawa hakikubaliki, kibla chetu ndio tuko sawa. La, hapo utakuwa umeikufuru hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema walikulli wijhatun huwa kila umma Mwenyezi Mungu amewekea sehemu zao za kuangalia. Sisi tukiswali tunaelekea Al-Kaaba, na wao wakiswali wanaelekea Baitul Maqdis. Kwa hivyo kila mmoja ana sehemu yake amewekewa. Kwa hivyo hii ndiyo mila. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuswali, lakini Kila mmoja anaelekea kwake. Hiyo ndo almilla. Katika swaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote ametuamrisha kufunga, lakini kila mmoja anafunga tofauti, kila umma unafunga tofauti. Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mmefaradhishiwa saumu kama walivyofaradhishiwa walioko kabla yenu nyinyi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatambua saumu zao na Mwenyezi Mungu amewafaradhishia saumu wao, lakini saumu yao sio kama yetu. Hiyo ndio almilla. Tumetofautiana katika almilla. Sisi twafunga mwezi wa Ramadhani na twafunga siku 30, wao wenzetu wafunga siku 40. Kwa hivyo tumetofautiana, hata kufunga pia tumetofautiana. Sisi tunafunga wakati wa usiku, unaruhusiwa kula mpaka alfajiri, lakini wao wanaunganisha, wanakula wajiba moja tu basi katika masaa 24. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutofautisha, tumetofautiana katika swala kuelekea kibla na tumetofautiana katika saumu. Mwenyezi Mungu sote ametuamrisha saumu na hiyo ndio dini, lakini almilla, namna ya kufanya ile amrisho ndio tumetofautiana. Haji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia sisi haji na wao pia wamefaradhishiwa haji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an atuambia walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi alayhi, kila umma Mwenyezi Mungu ameujalia wako na ibada zao za kutekeleza mambo ya haji. Liyadhkuru isma Allahi, wamtaje Mwenyezi Mungu, ala ma razakahum, kwa ile aliyowaruzuku, min bahimatil an'ami, kutokana na wanyama. Na bahimatul an'ami ni wanyama ambao kwamba Mwenyezi Mungu alotuhalalishia sisi tule, na sio an'ami yoyote Mwenyezi Mungu ametuhalalishia. La, Mwenyezi Mungu amesema bahimatul an'am. Yani nini bahimatu? Bahimatu min bahama, yani maana bahama ni mnyama ambaye kwamba amejitenga na mamake, yani amefikia wakati kuwa huru, wala mwenyewe hanyonyi tena, haangaliwi na mamake. Huyo ndo bahimatul an'am. Sio an'ami yoyote tumeruhusiwa kula, la, lakini bahimatul an'am. Maana bahimatul an'ami ni mnyama ambaye kwamba sasa yuko huru, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamrisha, anapokuwa anaamrisha mambo ya kuchinja, alikuwa akiweka miaka kadhaa, miaka hii ndio ngamia anafaa chinjwe, mbuzi miaka hii ndio anafaa chinjwe. So Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifahamu uzuri Qur'an, akiielewa vizuri. Mwenyezi Mungu aliposema bahimatul an'ami, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifahamu vizuri kwamba Mwenyezi Mungu hamaanishi an'am peke yake, bali amesema bahimatul an'am. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba kwenye Qur'ani kutuonesha kwamba kila umma ameujalia wako na manasikil haji, liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'ami fa ilahukum ilahun wahidun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Mola wenu ni mmoja, dini ni moja. Kwa hivyo mila tu ndio tumetofautiana. Falahu aslimu, jisalimisheni kwake. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu, kila umma wamejaliwa wako na ibada zao za haji. Kwa hivyo ummatu Taurati Mwenyezi Mungu amewafaradhishia haji, ummatu Injil wako na haji yao, na sisi ummatul Quran tuko na haji yetu. Sisi tuna hiji al-Kaaba ambayo iko Maka, na wao wana haji zao na mipangilio yao ambayo kwamba ni njia tofauti, wa minhajan, njia tofauti, kila sote tumewekewa. Sheria ni moja, yani dini ni moja. Mwenyezi Mungu amefaradhisha haji, lakini namna ya kufanya kile kitendo ama lile amrisho ni tofauti, tumetofautiana. Ndio Mwenyezi Mungu akasema likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kwa hivyo ndugu Waislam, almilla sio dini na dini sio Islam. Hivi ni vitu vitatu tofauti. Tumeeleza alislam, tukaeleza ad-din, na leo tumeeleza maana almilla. Milla ni namna ya kufanya Lile amrisho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilotuamrisha. Kwa hivyo sisi tumetofautiana katika mila, lakini dini ni moja. Na al-Islam ni kusema kwamba mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Aslamta wajhaka lillah, kukubali kwamba Mwenyezi Mungu uko. Uwe jina waitwa Suresh, uwe waitwa John, uwe waitwa Ali, lakini unapomtambua Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu yuko, wewe ni Muislamu. Yakomea hapo. Alafu sasa kuna ad-din ambayo kwamba ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni Taurati, ikiwa ni Injili, ikiwa ni Quran. Sasa hapo umeingia katika dini. Lakini al-Islam ni kusema tu kwamba mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Al-milla ni kutofautiana katika kufanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona kwamba kila mmoja yuko na namna yake ya kufanya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislam, halqa itakayofuatia kulingana na wakati tutazungumzia riwaya ambayo kwamba imeingiliana na haya maudhu, ambayo riwaya nyingine ni maarufu bunya alislamu ala khams. Tutaangalia bunya alislamu ala khamsi, ikiwa Uislamu umejengwa na mambo matano. Je, ni sawa ama wamefahamu sawa, ama bunya alislamu sio sawa? Kuna neno lingine ambao kwamba lazima lirekebishwe hapo. Tutaona katika halqa inayofuatia. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.